Hii michuano ya awali ni michuano ya kumfilisi mama. Yaani hizi mechi za awali za Champions League tunamfilisi mama, tushakula milioni 50. Yaani mama Rais Mama Samia akikaa kwenye kiti pale, yaani Yanga ikiwa anacheza anawaza nitatoa shilingi ngapi leo. Kwa hiyo hiyo CBE benki, sijui shirika la benki tunaenda kukutana nalo, my brother, watatusamehe. Wakija kistaarabu, tutawa approach kistaarabu, tutacheza nao kiurafiki, tutawaruhusu waende. Wakija na pie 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 10, yaani si ndio tupo hivyo. Wakija kiubinadamu tunawapokea kiubinadamu. Wakija na pie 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 10, shughuli inaisha. Hii level sio level yetu. Malengo yetu ni kucheza fainali ya Champions League. Yaani watachaguana waliobaki huko kati ya Al Ahly, kati ya Mamelodi, wajichague nani atacheza fainali na mimi. Yaani wao ndio wachaguane, sio mimi nimchague nitacheza na nani. Wao ndio wachaguane. Mimi naenda kucheza fainali, wakunisiwia hakuna. Kitakwimu kwa usajili, Mokwena, Roland Mokwena amefukuzwa kwa sababu ya Yanga. Alipofika Wydad amerudi tena kwa Yanga. Jamani, namuomba Aziz Ki, namuomba Azize. Mokwena huyo yupo wapi? Wydad Casablanca. Unamzungumzia kocha Nasir Nabi, yupo Kaizer Chiefs, amekuja Dar es Salaam juzi, anataka huduma ya Clement Mzize. Mchezaji kutoka wapi? Yanga. CR Belouizdad wametuma ofa dhidi ya Baka, mchezaji kutoka wapi? Yanga. Unazungumzia Farabat, huduma dhidi ya Aucho, mchezaji kutoka wapi? Yanga. Tafsiri yake nini? Afrika nzima sasa hivi inaiangalia Yanga. Yaani kikosi cha Yanga kimekuwa ni dhahabu barani Afrika. Kwa msingi huu tuna compete na timu yoyote.
Sasa hebu tumzungumzie kwanza Clement Mzize, sasa hivi anaonekana kuwa kama keki sasa hivi kwa Afrika hapa. Bwana, huu ni wakati sasa Mzize kupata changamoto sehemu nyingine.
Mzize bado tunamlea na taarifa imeshatoka. Kuna mamluki walituma barua kwa Mzize, wakamwambia Mzize, unalipwa kiasi kadhaa, tunakulipa mara mbili ya hiyo hela, vunja mkataba, njoo kwetu. Mzize ni kijana smart, kijana ambaye anajitambua, kijana ambaye anajielewa, kijana mwenye mchango ndani ya taifa. Akachukua barua akapeleka kwa Engineer Hersi, bwana rais, umeona utumbo huu? Engineer akamwambia tulia, acha hiyo. Wamekuja Kaizer Chiefs, mawe ya kutosha milioni 300, tunataka huduma ya Mzize. Engineer Hersi akamwambia sikieni, hii hela ambayo mnataka Mzize, kanunueni kuku mchinje kule, mtengeneze chapati mle kama tunavyokula sisi supu huku. Hii milioni 300 sio hela kumnunua Mzize. Maana yangu ni nini? Mzize bado yupo Yanga na ni kijana ambaye tunamtegemea baadaye taifa lake, taifa la Tanzania libebwe kwenye mabega yake. Leo ndio striker pekee aliyobaki ndani ya nchi ya Tanzania. Taifa Stars ana uwezo wa kubeba mabegani mwake. Huwezi kumzungumzia Mbwana Samatta. Ana mechi ngapi Samatta anacheza hapa na afungi? Mimi sina scenario ya kuogopa. Siogopi kwamba Samatta yeye anatoka ligi gani. Sina scenario hiyo. Samatta mechi kibao anacheza hapa anashindwa kuamua, anaamua Happy God Msuva. Mbona watu hawasemi? Kwa hiyo Mzize na Samatta, mimi kama kocha anaanza Mzize, Samatta kula mbao ndefu. Hili ipo hivyo. Samatta yeye nani? Kwa hiyo Mzize yupo Yanga, Mzize haondoki Yanga, Mzize tunaye Yanga, tunamtengeneza baadaye Mzize anaenda Barcelona, Lewandowski kaa bench. Ndio majukumu yetu. Yaani Mzize tunampeleka mbali. Mzize fumba fumbua Man City bwana Haaland kaa benchi. Ndio tunataka sisi.
Bwana, washabiki wa Simba wanalalamika sana kuhusiana na kocha wa Taifa Stars kuwataka wachezaji 7 katika klabu ya Yanga. Wao wamechukua watatu, Azam watano. Imewauma sana. Hii kwako unaipokeaje?
Waambie wamalize wachezaji wote wa Yanga. Yaani Yanga wajaenda saba tu. Yanga tumepeleka kikosi kizima. Unaambiwa Kenneth Musonda Zambia, Chama Zambia, Aucho Uganda, Boka Kongo. Yaani tumepeleka kikosi kizima. Dube hayupo saizi kwao. Yanga tumemaliza wote, wameenda national team. Na hiyo tafsiri ya timu kubwa.
Sasa Taifa Stars
Huwezi kuwa na mchezaji ambaye hawakilishi taifa lake.
Leo na Jean Ahoua pale alipo haendi national team. Alafu nasema nina mchezaji Stefan Aziz Ki Burkina Faso, Pacome Ivory Coast. Unamzungumzia nani? Okay, twende Diarra Mali, sawa. Boka Kongo, Yao Kouassi Kabaki, sawa. Wale wachezaji wote wa Young, wa Taifa Stars wa Young Africans wote wameshaondoka, sawa. Nazungumzia wa kigeni. Aucho kwenye sita Uganda, Kenneth Musonda Zambia, Chama Zambia, Dube Zimbabwe. Hatuna mchezaji aliyobaki. Kwa hiyo wao wakimlaumu kocha wa Taifa Stars, wawalaumu na makocha wa timu zingine. Wewe Simba bado utampeleka nani?
Awesu yupo pale, pale Kibu Denis yupo pale.
Wewe Awesu tuliwaingiza Chaka, yule babu ana wajukuu wawili. Wewe kweli Awesu akacheze kule mechi za mashindano ataweza? Ali Awesu babu ana wajukuu wawili. Mimi kila siku nasema mbona mfuatilii? Awesu kazaa na mwanae kazaa na wajukuu wawili. Mechi za national team zinahitaji vijana kaka. Zinahitaji wapambanaji. Awesu nampeleka akacheze namba 8. Ah, namba 8. Akamweke Faisali nje. Awesu acheza namba 10, Faisali namba 10. Wewe una Awesu na Faisali anaanza nani?
Wanakwambia Faisal anaanza nje.
Nani?
Wao wanakwambia hivyo.
Wewe utakuwa una akili. Yaani Faisali amechukua kiungo bora msimu uliopita michuano ya nani ya Zanzibar, sawa? Amechukua mfungaji bora michuano ya Zanzibar. Umweke nje kwa yule babu mandevu. Wewe una akili? Mimi shabiki wa Yanga, Zanzibar finest atabaki kuwa Zanzibar finest. Ndani ya nchi ya Tanzania hakuna namba 10 bora kama Faisal Salum Abdallah Feitoto. Hakuna.
Wamekemea sana hilo. Sasa hii tuichukulieje? Kwa nini wao wanalalamika?
Waambie hivi, jukumu pekee ambalo atakiwa kulifanya, watunze vipaji. Leo alikuwa na Israel Patrick Mwenda, mtoto hatujui amempeleka wapi. Simba ndio timu pekee inaharibu vipaji ya vijana wa Tanzania. Simba ndio timu. Habibu Kyombo yupo wapi leo? Habibu Kyombo, kiwango cha Habibu Kyombo bado kilikuwa kinakidhi kucheza ndani ya klabu ya Simba. Kesho angesaidia national team. Yupo wapi Habibu Kyombo? Hawawezi kutunza vipaji vya wachezaji. Taifa Stars haiwezi kumtegemea Kapombe. Taifa Stars haiwezi kumtegemea Zimbwe peke yake. Taifa Stars inahitaji watu. Upande wa Kapombe yupo Mnyambi kule. Yupo anaweza kakaa Nickson Kibabage kule, anaweza kakaa Kibwana Shomari kule. Sijui unanielewa. Haya, anaanza nani? Kwa mashabiki wa Simba waache piempie. Taifa Stars sio timu ya Simba, ni timu ya Tanzania.
Watu tunamwona Mzize akianza katika kikosi cha Taifa Stars.
Mimi kama kocha, hayo sasa ni maoni ya kocha. Kocha ndio atakiwa aangalie. Samatta akipewa dakika 90 anafanya nini? Mzize akipewa dakika 90 anafanya nini? Mzize ukimpa dakika 90 anakupa goli moja. Samatta mechi kibao hapa, anazurura tu. Yaani mpaka Msuva amke huko alipotoka, Msuva anune, Msuva akasirike, Msuva ashikwe sharubu ndo akatafute goli. Samatta anazunguka tu mule. Kwa hiyo ni maamuzi yake kocha. National team ipo mikononi mwake. Akimwona kumwanzisha Samatta sawa, akiona kuanzisha Mzize sawa. Malengo yetu sisi wana Yanga kwa Mzize sio tu kwa Taifa Stars, kwenda mbali zaidi Tanzania. Umenielewa? Kwa tupo kwa sababu yani kwa muda huu tumeenda kwenye break ya FIFA kwa sababu sisi ni Watanzania. Tunatoka kwenye Usimba, tunatoka kwenye Uyanga, tunaenda kwenye national team. Umenielewa? Tunasimama, na ndio maana Zimbwe hatujawahi kudauti akipewa ubavu.
Sasa mkifungwa safari hii, wakifungwa, tuwalaumu nani? Tuwalaumu Yanga, tuwalaumu Taifa Stars?
Tunalaumu Taifa Stars, kwani ngoja pale akienda kufungwa pale amefungwa Yanga, amefungwa Taifa Stars.
Wachezaji wa Yanga wapo wengi sana.
Wachezaji wa Yanga, na kama kocha akitaka kujua tunachosema si ni sahihi, yeye aamue tu. Yaani wale wachezaji wote wa Yanga wacheze, alafu aende akaitafute labda timu kama timu gani, akatafute wale Morocco, si ndio majeuri wale, Algeria, wakitufunga njoo chukua hela kwangu. Brother, mimi sitaki kuongea mengi zaidi ya Taifa Stars. Maana Taifa Stars yenyewe kila siku inatuumiza moyo. Sitaki pressure hiyo. Nachotaka kusema kitu kimoja tu ya kwamba Mungu aibariki Young Africans, Mungu awabariki wachezaji wa Young Africans. Tunasubiri mechi, mechi ikifika tutaangalia viwango vya wachezaji wetu. Sijui umenielewa vizuri. Huo ndio uhalisia. Lakini la mwisho kabisa la kuaga, Kolo chakavu, Popote pale alipo akatafute mifeni na dawa tatu. Sindano ndo inaanza, ndo tunaiandaa pale juu, watatupisha, wataki watatoka.